Bwana.
Sawa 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 sawa, msikilizaji, ni dakika 12 zimekwisha kata toka ilipotimba ajili ya saa 8 kamili za mchana kama kawaida, ndani ya ladha za 98.9 tuko watu watatu humu ndani kama kawizo. Niko na DJ Q Saidi Mahela, lakini Jovina George, bila kumsahau Tumaini mwana wa John. Kama tulivyokujuza msikilizaji hapo mwanzo kwamba tutakuwa na wageni humu ndani, na hivi sasa wameshatia timu ndani, wamesha timba, tuko nao hapa. Tuma, kuna meseji ambazo zimeshadondoka hapo kupitia namba 0759836427.
Basi sasa bana Yohana Pesa from Kanyelele Mwamanyili, wimbo kwake Harmonize mwenyewe, lakini mwingine anasema anaitwa msikilizaji mkongwe. Mbona mnagombana?
Ha?
Hayo imekuja
Tawafukuza.
Wewe ya huko ya kuhusu wewe vipi?
hii haijaenda.
Hiyo haijaenda.
Tawafukuza. Msikilizaji mkongwe wa Dotma FM Nenge Posho kwenye Ngaramira wilaya Nyang'hwale, naomba wimbo wa Diamond Baba Lao burudiki Masumbuka Manoni akapanda Bumanda, baba mdogo Majuso Salula akapanda Bukungu na Afikiri Posho akapanda Nyangaramira, Alfonsi Chino akiwa Barato kwa wimbo wa kwake Chino na Mario wafikie wote marafiki wanaompenda na wasiompenda. Shukrani sana. Shija Rukina Baba Richi kutoka pande za Butonga Sengerema Mwanza TZ naomba asema Sengerema FM imekaje kwake, asema iko good.
Mambo guda guda
Kwenu nyinyi imekaje?
Iko vizuri, iko vizuri, iko vizuri.
guda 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 guda.
Iko vizuri.
Ndio.
Asema iko good kwa upande wake. Anasema siku hizi kuku hawana haki mpaka bata wanaona wivu. DJ Gusa ngoma wa Konde Boy usimdharau usimjua usike Msa Dionisi Mganza Chato Edward Mashauri Ilenza na Joseph Kinasa. Ujumbe akikuona wa nini muone wa kazi gani. Umeona eh? Kuna watu nilikuwa naona wanagombana hapa, naona walishaonana wa nini.
Yeah.
Lakini Stone Manjano kutoka pande za Mraga, habari za mjengoni.
Mambo ni guda.
Tuko vizuri.
Sikukuu ya wakulima inaendaje?
Tuko vizuri.
Mambo ni murwa.
Kuna mlimaji humu. Basi sawa, ngoma kwa Profesa J itakusaidiaje wewe marum kwa anajua jembe?
Saidi ni mlimaji.
Hebu acha kututolea ajabu. Anasema anaitwa Majaliwa Lufungula kutoka Panda Mami, wimbo kwake Sarafina. Anasema uwe marum kwa Jafet Benjamin akapanda Mamboku, Jovin Makoe Miomba akapanda Mwakidemwa na Cheo Misana akapanda Mami. Mwanaharakati Fundi TV Joseph Kinasa kutoka Ilenza anasema wimbo wa kwake Diamond Zuena usike Charles Mayunga Karapasiano ndio Mashauri, ujumbe anawapenda sana. Tano za mwisho Esther Shadraka kutoka pande za Mabarui, wimbo wa kwake Kusa wote katika ujumbe tufanye kazi bila manunguniko. Lakini huyu hapa anasema anaitwa Nyahiti Makoe wa Nyaseka, anasema tuko pamoja. Wakara Pasiano kutoka pande za Magata pia anasema tuko pamoja sana. Lakini nani mwingine huyu hapa anasema anaitwa Fred Petro yupo Nyamikoze Manga pia anasema tuko pamoja sana. Mwenyekiti wa Tupendaza Club si mwingine Dodi Mashauri Ilenza anasema wimbo wa Alikiba Mario Sumu wafikie Majuto Clifford Kalambona na Shija Rukina wa Butonga, Mariam Sekero maduka matatu na nane. Okay, anasema sikukuu njema kwenu hapo studio. Anasema oi ni aje hapo studio.
Mambo ni guda.
Anasema Mabunzali saa 2 kutoka pande za Bisabageni kama vipi Alikiba ngoma mahaba. Anaita mtoto Kia, naomba wimbo wa Kayumba maumivu mfikie Frank Adam ma okay, na anaitwa Riza. Sawa. Moja iliyosalia hapa ni ya kwa Kazungu Shija kutoka pande za Ibondo, naomba wimbo wa Rayvanny kwetu. Jumbe zimeisha. Kama kuna zingine.
Sasa ni Mastori ya Town.
Na katika mastori ya town leo hatuna mambo mengi sana, tutaingia mtandaoni sana kwa sababu leo tunao wageni wetu hapa studio. Bila shaka popote pale ulipo msikilizaji, unatamani kujua leo tunaye nani, ametuletea kitu gani, unatamani kujua nini. Na leo tuna ugeni mkubwa hapa studio na tuna watu hapa. Kwa hiyo kikubwa zaidi msikilizaji, usibonyeze kidude, maana ukibonyeza kidude utapoteza kitu kimoja cha msingi sana. Bila kusahau online tunapatikana kupitia link ya www.radiotadio.co.tz/sengerema-fm. E bwana, mambo vipi?
Ni salama, niko fresh.
Uko poa? Mambo yanakwendaje?
Mungu anasaidia, mambo yanaenda vizuri.
Au sio?
Yeah.
Unaitwa nani?
Anaitwa Pastor Chuma, natokea Ushirombo.
Pastor Chuma.
Yes.
Hongera sana.
Nashukuru.
Karibu sana. Unatokea, umesema unatokea wapi pale?
Natokea Ushirombo.
Ushirombo.
Ndio.
Ndio umefika sasa hivi?
Nimefika jana lakini hapa ndo nimefika hivi sasa.
Aha.
Yeah.
Wasikilizaji wanakusikiliza wanatamani kujua tuko tunazungumza na nani siku ya leo na akatuletea kitu gani, yeye ni nani, ana kitu gani?
Nimekuja kutambulisha kazi zangu ambazo nazifanya kupitia sanaa. Kwanza nimekuja kutambulisha nyimbo na filamu mbalimbali ambazo nimezifanya na kuomba sapoti kubwa sana kwa watu wanaotazama hivi live sasa waweze kunisapoti pale nilipo niweze kupiga hatua kwenda sehemu nyingine.
Sawa, karibu sana. Hebu sogelea vizuri mic tuweze kukupata vizuri kama unavyonipata mimi hapa.
Basi sawa.
Hapo sawa, hapo sawa.
Vizuri.
Bwana, una kazi, unafanya muziki, unajua sanaa, tunajua mambo mengi, kuna movie, kuna sarakasi, kuna nyimbo. We ni mwimbaji, uongo?
Mi mwigizaji.
We mwigizaji. Hapo ndo tumeelewa sasa, hapo ndo tunaelekea. Sasa tuambie kwenye masuala ya uigizaji. Umeanza muda gani na umeshatoa movie au ndo kwanza umeanza siku ya leo?
Nina muda mrefu kitambo, nimeanza kuigiza 2016.
2016.
Yes.
Vipi movie yako ambayo umeshawahi kutoa? Kuna movie ambayo inajulikana ambayo umeshawahi kuitoa ikatambulika au ndo kwanza umeanza kuzitambulisha kazi zako?
Zipo nyingi, lakini kuna movie moja ambayo nimewahi kuipeleka na Azam TV inaitwa Bado Naziishi, lakini kuna movie nyingine ambayo nimekuja kuitambulisha hapa inaitwa Ulimwengu.
Ulimwengu.
Yes.
Aha, sawa. Kwenye masuala ya movie mnajua sisi, mimi sio mkali sana kwenye movie, labda ukiniuliza sana kwenye Bongo Flava huko. Kwa hiyo sasa tunataka kujua ni vitu gani ambavyo huwa kwenye movie mnavizingatia sana kwenye kutoa movie, yaani mpaka unaingia kwenye movie ni kitu gani ambacho kilikuinspire mpaka wewe mwenyewe ukaamua kuingia kwenye movie na sio mziki?
Niseme tu kwamba ni kitu ambacho nakipenda kwa sababu mimi nina appearance ya uigizaji, na kitu ambacho natamani sana nikifanya kwenye Bongo Movie ni kwamba watu watambue kuwa sanaa ninayoifanya ni sanaa inayoelimisha, pia ni sanaa inayoburudisha, lakini pia ni sanaa inayofundisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi nimejikita sana kwenye tasnia ya Bongo Movie kwa sababu ni tasnia ambayo naipenda. Ni tasnia ambayo naipenda, na ndio maana mara nyingi kazi zangu ambazo nazifanya si za mapenzi sana, ni kazi ambazo zinaelimisha jamii.
Aha. Aha.
Yeah.
Sawa, tunaona kwenye hii movie, tunaona movie ya Ulimwengu ni movie ambayo ukiwa unaangalia movie, kutoa movie inashirikisha watu wengi, watu mbalimbali. Na kwa mimi ninavyofikiria kwamba movie, kuja kutoa movie ni kitu kikubwa sana. Kwenye hii movie umecheza kama nani?
Kwenye hii movie ya Ulimwengu nimecheza kama mtu ambaye nilijitenga kidogo na binadamu kwa sababu kuna rafiki yangu ambaye nilimuokota mitaani, nikaishi naye nyumbani, akasaidiwa na wazazi wangu, lakini baada ya kusaidiwa yeye akafanikiwa kuliko mimi. Wakati ambao na mimi nilihitaji msaada, maana sisi wote binadamu tunategemeana, lakini baada ya kumwendea yeye kwamba angalau na mimi anisaidie, kikweli alinitolea nje. Kwa hiyo
Zile harakati ugumu ugumu hivyo, yani kuja kutoboa.
yeah.
Alafu mwisho wa siku kajikuta unatoboa.
Yeah.
Aha, sawa. Na wakati unaanza hii mpaka unahakikisha swala la movie linakamilika.
Nashukuru uongozi wa serikali kwa sababu kwanza nilisaidiwa na mbunge wetu ambaye ni Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, yupo pale Bukombe.
Mbunge wa jimbo gani? Bukombe.
Yeah.
Iko Geita hiyo eh?
Iko Geita.
Aha, ndo alihakikisha hiyo movie inatoka.
Ndio.
Kipindi nani alikuambia kwamba una uwezo wa kuigiza? Unajua unaweza ukawa unajiona kwa mfano kama mimi hapa. Yaani najiona ni mtu fulani hivi yani ambaye nina comedy sana, lakini unaweza ukaniona sema huyu mbona yuko serious sana. Umeona? Ni mtu gani ambaye alikwambia bwana wewe?
Na mtu akikuangalia kama unaimba hip hop vile.
Yaani mtu akiniona kama najua kuchana hip hop na mistari nyingi sana mpaka natisha, lakini sina hata mstari mmoja.
Ni appearance ya mtu kwa sababu kwanza mimi wengi walianza kuniambia na michezo mbalimbali hivyo, yani labda niseme tu kwamba ziweni nilikuwa nikikaa serious kwenye tukio fulani, unajua kwamba lakini huyu jamaa mbona anafaa sana kuigiza eh? Alafu mdao mimi sijielewi kama nina kipaji. Mimi najiona niko kawaida tu, lakini watu wanasema kwamba aisee, yani wewe ukijikita kwenye uigizaji unaweza kufanya kitu kizuri sana. Kwa sasa mimi kuigiza nawezaje eh? Siku moja nikatembelea kundi moja ilikuwa linafanya mazoezi.
Ndio.
Nikaangalia vile vilivyokuwa wakiplay pale stage, nikawa natamani sana, kumbe ndo waga wanaigiza hivi. Unaona? Nikaomba kujiunga, nikawa nimepewa vipande vya kucheza. Baada ya kucheza movie moja inaitwa Kibuyu cha Bibi, wengi sana wakaikubali, wakasema kumbe wewe kijana unaweza kuigiza. Tokea hapo ndo nikaanza kutambua kipaji changu cha kuigiza.
Sawa. Na wakati unaigiza hizi nanili movie, mna uongozi kwenye ni kikundi, mna kikundi?
Yaani kikundi.
Aha. Kiongozi wa kikundi ndo nani?
Ni mimi.
Ni wewe mwenyewe ambaye ndo main character.
Ndiyo. Yes.
Wow. Kumbe na mimi nimo. Sawa. Kwenye swala la kuigiza iliwawia ugumu kiasi gani na gharama vipi kuhusiana na masuala ya gharama kwenye swala zima la movie?
I see, yani kikweli gharama ambazo
Au zote gharama alitoa mkuu mheshimiwa pale?
hapana, yeye alitoa baada ya kuona kwamba tumeshaanza kupiga hatua, kwa sababu mtu huwezi ukamfuata kwamba naomba unisapoti kwenye kazi hii bila kuona mafanikio.
Sawa, ni kweli.
Yeah. Yaani mwanzo kwa kweli ilikuwa ngumu sana upande wetu.
Kwa sababu kwanza hata jamii ilikuwa ikituzunguka pale, wakituona tunafanya mazoezi, mara nyingi hujua kwamba tunafanya uhuni.
Ndio, ndio.
Unaona? Kwa hiyo hata watu ukiwafikia na kuwahitaji labda msaada kidogo wawafanikishie kufikia sehemu nyingine, wanaona kwamba nyie mnafanya tu uhuni na mnachezea muda.
Ah.
Lakini tulijichanga changa sisi wenyewe kwa sababu ni kitu ambacho tuna appearance nacho na tuna uhitaji nacho. Tulijichanga changa hivyo.
Mkawa mmempelekea na mheshimiwa pale ombi lenu. Sawa. Kwenye swala zima la kuigiza hii movie mpaka inakamilika iliwachukua muda gani?
Tulitumia kama miezi 5.
Usiniambie wewe. Miezi 5.
Ni mingi ama michache?
Mimi naona ni
Nda studio sikio ukatoa ngoma na ikawa imekamilika kabisa. Kwa hiyo hii inakuwa ina mambo mengi zaidi.
sawa.
Sasa sijajua mpaka sasa hivi una movie ngapi?
Mpaka muda una movie 12.
Na zote ambazo mtu akizihitaji anaweza kuzipata ama bado mjaachia?
Zinapatikana mtandao wa YouTube, una search P Chuma TV, unaona kazi zote ambazo tumefanya.
P Chuma TZ.
P Chuma TV.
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 Yaani P Chuma TV.
Chuma TV, yeah.
Ah, sawa.
Hii ni akaunti ya kwako ama ni ya mtu mwingine?
Au ni ya group?
Ni kaunti yangu. Ni kaunti yangu.
Group lenu linaitwaje?
Gift Talent Group.
Ah, sio. Na mimi nimeona wajanja huko. Sawa. Twende kwenye swala zima la wale makarakta ambao walishiriki kwenye hiyo movie. Ni wote wapo kwenye kikundi au iliwalazimu kuwatafuta wengine ambao wako nje ya kikundi?
Kuna baadhi huwa tunao kwenye kikundi, lakini kuna wengine inakulazimu utafute kwa sababu labda karata yako inahitaji mtu mzima, labda bibi, mbabu. Sasa ukiangalia pale kwenye kikundi, asilimia kubwa wengi huwa ni vijana tu wa makamo. Kwa hiyo inakulazimu umuendee huyu mtu anaendana na karata yako, umshawishi, umwelezee, uweze kufanya naye kazi. Kwa hiyo wengi tumechukua sehemu mbalimbali.
Mko watu wangapi mpaka sasa kwenye kikundi?
Mpaka sasa tuko watu 72.
Na bado mnatafuta wengine au mmetosha kabisa?
Lengo letu ni kufika 350.
Ah, kumbe bado kuna fursa za watu wengi huko.
Sana.
Ni kutoka wapi? Ni kule kule Bushilombo ama hata Sengerema ambao wanaosikiliza kwa sasa hivi wanaweza kujiunga katika kundi hiki?
Kundi hilo.
Ni kwamba sisi tunachukua msanii kutoka sehemu yoyote ile, kwa sababu sasa hizi tunatengeneza series tamthilia. Kwa hiyo tamthilia haibagui msanii wa mazingira, maana inahitaji wasanii kutoka mbalimbali. Kwa hiyo hata kama yuko Sengerema, yuko Mwanza, yuko Geita, yuko wapi, tunamkaribisha sana afike pale Ushirombo. Atakutana na sisi, ataona uongozi, tutampa utaratibu.
Vigezo?
Vigezo ni kwamba cha kwanza
Awe na akili timamu, hiyo tunajuaga hiyo.
Asiwe na kigugumizi.
asiwe na kigumizi, hapo awe ni mtu anayejiamini. Asiwe na woga.
Lakini mnaweza kuwa na idea ya mtu huyo ambao mnasema asiwe na kigugumizi.
Lakini sasa unakuta mna idea hiyo.
Yani kweli, kwa sababu kuna wakati mwingine unapata kipande ambacho kinamhitaji mtu mwenye kigumizi. Sasa akiwepo inakuwa ni rahisi sana kuliko kumfundisha mtu ambaye hana kigugumizi. Yeah.
Kwa hiyo na yeye wa muhimu pia anahitajika.
Ni wa muhimu pia.
Lakini je, mimi nikihitaji kujiunga mnaweza nikapata nafasi hapo labda?
Unaruhusiwa, nafasi zipo.
Ah, sawa.
Nafasi zipo.
Twende kwenye inaitwaje movie yenu Ulimwengu.
Ulimwengu.
Mmetumia location zipi? Yaani location ni pale pale Ushirombo au mmevuka mkoa, mmevuka wilaya?
Tumechanganya mazingira, tumetumia pale Ushirombo, lakini kuna baadhi ya mazingira tumetumia Kahama. Tumetumia Kahama, tukatumia nani Runzewe pale. Kwa sababu ni movie ambayo pia ilikuwa inahitaji mazingira ya porini porini. Maana pale kwenye Ulimwengu asilimia kubwa tumecheza na wanyama. Tumecheza na wanyama.
Kama vile mbuzi, ng'ombe au
Wanyama wakali. Kuna chatu kule. Kuna fisi.
Mliwapataje hao?
Ni idea tuko nao.
Mko nao kwenye kikundi?
Tuko nao kwenye kikundi.
Nyinyi ni watata sana. Yaani hapo lazima nifike. Najua mnatamani kusambaza nanili movie zenu. Vipi mnaweza mkaachia namba zenu labda watu wakachukua namba pale?
Ndio namba yangu.
Kabla ya namba, kwa sababu ukiachia namba hapo unajua hatutazungumza hapa. Unatamani sana kupokea uzungumze na hao washikaji ambao wangepiga simu. Hebu tuzungumze, tofauti na kuwepo na Bongo Movie pale, kuna vitu gani ambavyo umekuja navyo?
Kuna nyimbo pia. Maana tunafanya Bongo Movie lakini pia tunaimba.
Na we mwenyewe unaimba?
Madam Zuchu hapa anaimba.
Wow, Madam Zuchu huyo. Namuona kama vile Zuhura mwenyewe. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Uko bie?
Ni mwana Yanga halisi.
Yeah. Hapana, mimi ni Simba.
Sasa mbona Tatizo alichovaa na
Mwana Simba huyu. Alichivaa ndo
Amna, nimevaa tu.
alichosema ni tofauti eh?
Nimevaa tu kama vazi.
Lakini sio kindakindaki sana kivile, upendipendi sana mambo ya mpira eh?
Hapana, napenda.
Kweli
nimeamua kweli kuwazingua kweli wana Simba.
Yeah.
Yaani kwa kweli hiyo hongera sana. Kuna mwana Simba amevaa Yanga, inakuwa ni hatari sana.
eh? Lakini msanii lazima awe ni kioo cha jamii eh?
Ndio
Ana mtu akimwona hivi unajua ni Yanga huyu
Ni kweli.
maana juzi Diamond akatimba Yanga pale tukachanganyikiwa.
eh. Eh.
Sawa, mambo vipi?
Aisee ni poa.
Uko poa kabisa.
Niko poa sana.
Tuanzie kabisa, yani mimi kwanza kabisa kwenye Zuchu. Kwa nini Zuchu?
Ili jina Zuchu nilipewa na, yani naweza nikasema labda ni producer wangu ndo alinipa hili jina.
Aha. Producer huyu anaitwa nani?
Producer anaitwa Mosby.
Mwanzia anapatikana kule Ushirombo.
Ya Ushirombo.
Ah, Ushirombo hoye. Sawa. Hebu tuambie, unaitwa Zuchu yenyewe tu au kuna Zuchu unaongezea neno pale?
Hapana, mimi jina langu halisi naitwa Doris, lakini jina la sanaa natumia Lady Honey. Ila hiyo Zuchu ni natumia tu, lakini wananiita.
Wanakuita tu yani. Kama tulivyo na Makonde Boy wengi.
Maana amekuuliza hivyo kwa sababu huku kuna Zuchu mdogo kwenye hii ngoma hii.
Ehe.
Kwa hiyo ni Zuchu tu au na ile mdogo imeongezeka?
Hiyo mdogo imeongezeka, lakini sana sana natumia Lady Honey.
Aha. Na wewe ni mwigizaji?
Ya, mi ni mwigizaji pia ni mwimbaji. Nimebase sana kwenye uimbaji.
Aha. Uliwapata pataje hao mabwana hao mpaka unaenda pale? Au waliona una unyama mwingi sana?
Ni kweli. Mimi kuwapata hawa niliwapata ni siku ya kwanza nilienda kurekodi nani ngoma yangu ya kwanza hiyo. Sasa producer wangu akawa ameniambia kuwa kuna sehemu bana huko wanaigiza Zuchu, unaonaje nikupeleke? Nikamwambia sio mbaya. Ya, ndo nikawa nimejuana nao kwa staili hiyo.
Ulivyojaribu jaribu hivyo kuigiza wakasema wewe mbona mwenyewe huyu.
Ya, nilijaribu lakini sikuwa ninajua chochote. Ila kupitia wao kuwaona wanavyoigiza nikajikuta na mimi pia kama vile na mechi.
Aha. Sawa, naomba uweke nukta hapo. Tutarejea turudi kwa huyu kwa mwigizaji. Mwigizaji tunatamani kujua hivi unaweza ukaigiza msikilizaji akajua kabisa kwamba huyu ana kipaji. Tunataka uigize. Yaani sisi tulivyo watu wa ajabu. Tunataka uigize alafu watu wasikie kabisa huyu anajua. Unaweza ukaigiza hata kipande kinachopatikana mle.
Ya, naweza nikaigiza.
Haya, twende. Sijui hapo sisi huwa tunasema imba mstari mmoja.
Mm.
Sasa sijui niseme uigize mstari mmoja, hata sijui nisemeje. Au script moja.
Script moja.
Ni ndefu sana script eh?
Au clip.
Au sema clip. Clip sasa huko tumeenda mbali tena.
Sasa tunasema au kipande.
Aise, kipande ya.
Kipande kidogo hicho eh.
Haya, twende.
Tunatumiaga sini.
Eh, sim.
Sini. Haya, twende sini. Tukuleti na wimbo.
Sawa. Ambrose, unatambua fika kuwa wewe maisha yako yote mimi ndo chanzo cha kufanikiwa. Lakini kwa nini rafiki yangu nimekufuata? Walau kidogo unisaidie msaada niweze kufika tulionayo.
Sogelea mic.
Sawa vizuri.
Tumenogewa. Hapo hapo. Haya, twende.
Basi sawa. Ambrose, unatambua fika kwa maisha yako yote mimi ndo chanzo cha kufanikiwa. Lakini kwa nini rafiki yangu nimekufuata? Walau unionyeshe njia uliyoipitia. Umenikatalia. What? Ambrose, tambua fika mimi na wewe ni ndugu. Nimekukota ukiwa huna chochote Ambrose. Anyway, sawa.
Wow. Nilitaka kukimbia nikajua naambiwa mimi. Haya bwana, hongera sana, hongera sana.
Hapana. Asante.
Ni kweli unajua bana. Sema movie tungekuwa naye hapa tukaplay yako ka ndio kipande sema ndio.
Movie ninayo. Movie ninayo.
Sawa. Umesema unaipataje hiyo movie?
YouTube una search P Chuma TV.
P Chuma TV. Yaani unaandika P ile herufi, unaandika Chuma kwa herufi ndogo kubwa.
Ndio. Ndio. TV. Yani P ni herufi kubwa, unaweka space kidogo, unaweka chuma, space unaweka TV.
Sasa ukisema P ukaweka space huku watu watakuwa wanaandika ile space ya maneno. Yaani kwamba unaacha nafasi msikilizaji, alafu unaandika Chuma. Sawa, ndio tunapata hiyo movie. Inaitwa Ulimwengu.
Ulimwengu.
Sio ulimwengu wa shujaa, sijui ulimwengu.
Ndio. Yaani yenyewe ulimwengu wa ndoto.
Usiongezee neno. Ah, ulimwengu wa ndoto.
Kuna nyingine inaitwa Furaha Yangu eh?
Ndio. Kuna nyingine inaitwa Bado Naziishi, lakini kuna nyingine inaitwa Dunia Giza.
Naona unaiona live hapo.
Nipo hapa na cheki hapa kabisa.
Haya, turudi kwa Zuchu. Zuchu, mlete na wimbo kwanza hapo.
Nilikuwa naangalia na nili hapa.
Ya, ukiwa unaangalia uje utuletee nyimbo tuendelee na Zuchu. Imba hivyo.
Nikiwa nisema hapa hapa.
Imbia hapo hapo.
Nimempata wa ndoto, kesheni kwa moto, sisi baridi si joto, hubala keso kitoto, chumbani kwa mito, tucheze katoto, ushaniteka kwa kimo, hey. Kiapo cha mwisho, takupenda mpaka kifo, na tufike timisho.
We. Aha.
Nimelewa mapenzi, umeni overdose, overdose.
Woo. Mama wewe.
Oh, oh, mi kwako kuondoka, siwezi kukuchoka. Usisikilize ya walofa, mapema ukajondoka, nitasota.
We. Ah.
Oh baby, ni wewe tu, only you. Oh, ni wewe tu, only you.
Woo. Hatari sana, hatari sana. Naona watu huko wanaimba, sijui nimewaonaje.
Oh, ni wewe tu,
Hongera sana. Inaitwaje?
baby, ni wewe, darling, only you.
We.
Wewe, yeah, darling, call you baby, yes, only you.
Only you. Sawa, umo tunamuona Young Dee, eti Young Dee. Ni Young nani huyo?
Anaitwa Young Leo.
Young Teo.
Young Leo. Young Teo.
Teo.
Ah, ni Teo sio Leo. Sawa, kwa nini Young Teo tunaona ameimba humo na kwa nini huu wimbo unaitwaje?
Wimbo unaitwa Only You.
Only You. Kwa nini Only You? Uko kwenye mahusiano?
Of course.
Aha, ndio maana unapendeza sana. Sawa. Bwana karibu sana Zuchu.
Kwani wale ambao wako kwenye mahusiano wapendezi?
Si unaona wewe na hali yako.
Hiyo kuna watu ambao hawako kwenye mahusiano lakini physically, kwa mfano wewe uko kwenye mahusiano?
Wana enjoy. Niko amiwa, niko single jamani.
Si ndio hivyo sasa?
Mimi siko single, niko dabu. Hata sijui kama niko dabu au single. Hebu turudi kwako, anaitwa Zuchu Mdogo, Zuchu Mdogo. Kwenye hii movie hii na wewe umo?
Kwenye hiyo movie hapana, mimi simo.
Haujaigiza mle.
Sijaigiza, ila tutarajie movie inayofuata nitakuwemo.
Aha. Vipi kwa upande wa muziki unauonaje kutoka pale Ushirombo?
Kwa upande wa muziki kwa kweli pale tuna wasanii wengi sana wenye vipaji, japokuwa yani wengi wao support.
Support.
Ya, tunakosa support ya kuinuliwa. Yaani ndio kama hivyo, kuna wale wengine ambao hapo juu wanatumia kama madaraka kuwakandamiza wengine. Sasa unakuta wale wengine wanakata tamaa mapema. Ndio kama hivyo.
Changamoto kubwa kabisa hasa nyie kwa upande wa Bongo Flava, watoto wa kike, mnakutana vikwazo vipi ambavyo vinaweza kusababisha mpaka ukakata tamaa kabisa?
Kwa kweli changamoto ni nyingi. Naweza nikasema labda kwa mfano pengine labda umepata idea unataka labda ukatoe nyimbo, hela huna. Unamfuata producer, unamueleza shida yako, yeye naye labda anatumia njia nyingine sasa. Yaani
Njia ipi hiyo? Njia ipi?
njia hiyo inafahamika. Yaani unakuta labda yani anakutaka uene kimahusiano.
Ipi hiyo? Wengine hawajui. Hatujui.
Sasa unakuta muda huo labda wewe naye una mtu wako. Sasa yani hiyo inakuwa inabana.
Sasa kama una mtu wako afu umeshamwambia na yeye anakumaa tu.
Sasa unakuwa na mtu wako sawa, lakini unakuta labda yeye hajabezi sana kwenye hayo mambo. Kwa hiyo unaona hata ukimwambia haisaidii chochote.
Imewahi kukutokea?
Yeah, ishawahi kunitokea.
Aha. Una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Mimi nyimbo ambayo nimerekodi ni hiyo moja, lakini pia nina nyimbo ambazo natarajia kurekodi.
Aha. Hii ngoma ina video?
Hapana, haina video.
Kwa hiyo unahitaji msaada pia?
Ya, nahitaji msaada pia.
Au nanili video iko mbioni?
Video ipo mbioni, tutegemee.
Tutegemee. Sawa. Kwenye hii ngoma ulipata ugumu kiasi gani mpaka una rekodi pale kwa producer? Ni mstari gani ambao ulikuwa mgumu sana kuingiza pale mpaka producer anatamani akutie makwenzi? So, yani
Kiukweli ugumu mimi naona ilikuwa ni kurekodi nyimbo nzima kwa sababu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuanza. So kila nikiwa nikiimba naambiwa ongeza sauti, ongeza sauti, yani mpaka nikaa nachukia. Nasema ina maana uimbaji ndio upo hivi.
ina maana
Yani mpaka
Unaona kama producer huyu katumwa huyu.
yani mpaka yani nikawa namchukia producer mwenyewe. Ila nikasema kwa sababu nimeamua na nina nia, itabidi tu nifanye hivyo, sina namna nyingine.
Naamini kabisa kati ya watu ambao wanahakikisha wasanii wanatoboa, yani kwa asilimia zao na wenyewe wana asilimia zao, ni maproducer. Una kipi cha kuwaeleza maproducer kama kuwafundisha, lakini pia kuwaomba?
Mimi ninachoomba maproducer ni support yao. Wao watusupport, sio yani watusupport tu, yani kama vile unamsupport kama tu mtu ambaye umjui. Sio kwamba mtu unavyomsupport sijui unaanza kumuomba mara sijui nitaka nilale na wewe, yani mara nitaka sijui nifanyeje. Yani hizo zinakatisha tamaa.
Sana sana wanazingua sana washikaji, wanazingua
Yani wanazingua.
Bahati nzuri tupo na jopo zima hapa.
sana.
Yupo tuna mshikaji wetu ambaye pia ni producer kutoka Nyatukara pale, na hawa wasanii wanaweza kushawishika pia wakafanya kazi pale. Bison, mambo vipi?
Bwana shwari.
Bwana, umemsikia mtoto wa kike?
Ah, nimemsikia.
Karibu sana kwenye mic hapo.
I say noma sana, noma sana.
Mtoto wa kike bwana ametupa jua gizani kule.
Ah, bwana. Ah, ni noma, nimemsikia. Ndio, ndio.
Lakini anayozungumza yana asilimia ngapi ukweli?
Ah, kiuhalisia kuna baadhi ya studio kweli mama tabia kama hizo zipo.
Ndio.
Kwa anachokizungumza ni 80% kabisa.
Ndio.
Yeah.
Wanafanya vile.
Yeah, inatokea hiyo hali.
Mimi naamini wewe ni producer ambao una muda mrefu na umewahi kuwashuhudia watu kama hao.
Ndio. Ah, iko hivi, anachokizungumza kina uhalisia wa 80% kwa sababu kuna baadhi ya studio ni kweli, na sio baadhi ya studio, ni tabia za producer, kwa sababu producer pia ni mwanadamu na ni binadamu pia, unajua. Kwa hiyo anaweza kaa na tamaa zake tu, unajua.
Ya, unajua shida sio tamaa. Unajua ukiacha hata unaweza ukaacha msanii na anaweza akaja pale hata sio piskari kama mimi nimekuja pale nataka nitoe ngoma.
Ndio.
Kumbe leo unajua ni fiskali eh?
Sasa yawezekana sio piskari kama mimi.
Ah, wewe ni pisi wewe, acha wewe.
Cheki una. Sasa unaona, kwa hiyo nimekuja pale lakini unakuta kuna wadada wengi huko mtaani. Kwa nini unikazie? Kwa sababu mimi nina shida pale. Yaani shida ni pale kunikazia mimi kwa sababu yaani unataka unitumie vibaya, unaona eh?
Ndio maana mwanzoni nimekueleza kwamba hizi ni tabia za mtu binafsi, kwa sababu sio wote wanafanya hivyo.
Ndiyo, ni kweli.
Ni tabia ya mtu binafsi. Mimi naimata redioni hapa, kuna watu wanahitaji msaada, watu wa kike wanapitia changamoto kama hizo hizo.
Hapa hamna hiyo haipo. Labda kama kwingine huko ninakosikiaga huko.
Sawa, inawezekana isiwe hapa ikawa redio nyingine, lakini tabia kama hizi zipo zinawakuta watu, na sio katika studio tu au kwenye redio, sehemu zote zile.
Ndio. Sehemu mbalimbali tunajua tu tumepitia sawa.
Changamoto hizo zipo zinatokea.
Lakini wewe ni producer ambao ukiongea neno wanakuelewa na kuheshimu mawazo yako.
Ndio.
Katika safari ya uproducer pia kuna kutoboa, uongo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unaweza ukawashauri kidogo ukatoa neno kwa maproducer.
Okay. Sawa, kwa muda ambao nimekaa kwenye game kama producer Bison kwa Sengerema hapa na maeneo mengine ambayo nimepita.
Ndio, msogezee mic kidogo.
Kikubwa ni kuto kukata tamaa kwenye mziki, alafu na kuwa busy sana na mziki kwa kujifunza zaidi, kwa sababu sasa hivi game ni tight sana.
Ndio.
Watu wanaimba ni kiasi kwamba akija kaimba, ukiimba wewe unajisema kwa nini siache kuimba?
Kama huu nini?
Umeshaona? Kwa hiyo kikubwa ni kutokata tamaa, alafu na kutafuta watu sahihi wa kukusaidia, kwa sababu sifikiri kila studio inaweza kukusaidia. Kuna wengine wapo kibiashara wanataka pesa ili waendeshe maisha yao. Sasa akisema anasaidia kila msanii, atasaidia wasanii wangapi?
Kwa hiyo wakati mwingine naye akaze kidogo.
Kidogo inabidi ajivizure.
Lakini sio ukaze kwa mwanamke sijui kivile tulivyoongea. Yaani wewe ukaze kidogo.
Hiyo ni kwa wote, sio kwa mwanamke tu, hata wanaume pia.
Waje vizuri.
Lakini mimi unadhani kwa sababu wanaume wanakaza maproducer wa kiume, najua kuna maproducer wa kike Wachache lakini wapo.
wachache sana.
Sasa Unajua wanakaza kwa wanawake, huenda labda mwanamke ameenda pale na yeye amejilegeza sana kutokana na, kwa mfano unakuta anataka afanye kitu ambacho, kwa mfano labda unataka ununue gari kwa shilingi 100,000.
Wapo.
Sio inakuwa ni ngumu. Huenda labda ndio maana wanawakazia kule kwa mambo mengine.
Sema kwa ofisi yangu pale kwa studio mimi sijawahi kukutana na changamoto kama hiyo. Na nimefanya kazi na wasanii wengi, hata ukiulizia watakwambia. Ya, lakini pia inawezekana ni changamoto hiyo pia, babinti anakuja labda studio
Amepereza sana huku mfukoni.
Alafu ndio ile kwamba analeta mapozi producer na nini na yeye unajua.
Anaanza unajua mimi Sijui unajua nini, zile zinawazingua.
Kwa anamtengenezea mazingira ya producer na yeye kushawishika. Labda hivyo naweza nikaelezea, lakini
Sio sana hiyo. Hiyo tumeipitisha tu, haipo wala haijatokea.
Hiyo haipo hiyo.
Jamani mnasikiliza. Bwana turudi kwa Bi Zuchu.
Lakini tumalizane na Bryson, eh?
Yes, Bryson.
Bryson, eh.
Yeah.
Bana, na imani kabisa kwa sasa wasanii wengi wanatusikiliza. Basi kwa kuwa umepata nafasi ya kuzungumza, hebu taja tu mawasiliano yako, wale wasanii ambao wanatamani sana kufanya nao kazi waweze kukucheki kupitia namba. Hata hao hapa hapa natamani sana Wakishatoka hapa mfanye mazungumzo angalau hata ngoma moja ifanye Sengerema hapa, au vipi mzee baba?
Sawa, sawa. Hiyo poa.
Basi sawa.
Yeah, studio ipo Nyatukara. Mkabala kabisa na parking ambayo inatoka magari yanatoka Geita, ukiwa parking pale ni jirani zaidi. Ya, namba za simu ni 06 22 31 86 52.
06 22 31 86 52.
Ya, hiyo ndio namba ambayo inapatikana.
Sawa. Kuna wasanii bwana eti ndio wanaanza mziki lakini hawajui nini maana ya produce. Na amechukua namba.
Okay, producer ni muandaaji wa muziki kwa lugha ya Kiswahili. Maana producer ni neno la Kiingereza. Ila kwa Kiswahili chake ni muandaaji wa muziki.
Kwa kama una kipaji, wewe ongea naye tu, mshikaji yuko fresh.
Unakaribishwa sana.
Sawa, sawa.
Ndio.
Tunashukuru.
Sawa, sawa, asante.
Sawa. Turudi, kuna mwingine naona
Naona muda umeyoyoma kweli kweli.
Lakini nataka kwa Zuchu mdogo apite hivyo hivyo kavu bila biti.
Alafu baadaye tunamalizana na mzee baba hapa, tunamalizana na manager, tunamaliza.
Tunamaliza kabisa, tunaua game. Sawa, twende.
Nimempata wa ndoto, kesheni kwa moto, sisi baridi si joto, ubala keso kitoto, chumbani kwa mito, tucheze katoto, ushaniteka kwa kimo. Hey. Kiapo cha mwisho, takupenda mpaka kifo, Na tufike timisho.
Mama wewe.
Hey.
Sana. Mimi nipende kukuambia kitu kimoja. Uko vizuri, unaweza na una sauti nzuri. Umewahi kuambiwa?
Nimeambiwa na watu wengi sana
kwamba uko vizuri?
Una kitu, utafika mbali.
Utafika mbali.
Hiyo imeisha, hiyo imeisha hiyo. Na imeenda kweli yani.
Sawa, twende kwa mtu mwingine hapo.
Kwa kifupi kabisa.
Kwa kifupi.
Karibu.
Yeah, asante sana.
Ndio. Isogeze, isogeze, isogeze.
Sawa. Sawa, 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 sawa. Tunaongea na nani moja kwa moja hapa jamani, leo tuna wageni wetu. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko poa?
Niko fresh.
Umejaa?
Nimejaa tele.
Amani ipo.
Yaani nipo titi, nipo nyonyo.
Kumbe na nyewe wanaume mnaijua hiyo.
Tulikuwa tunaongea juzi hapa.
Sasa kama Zuchu kaimba kwenye tamasha la Simba watu wanaitikia hani.
Eti. Na sisi tunaweza wanawake. Sawa. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Kisima Kongwe.
Ndio.
Mimi napatikana hapa hapa Sengerema.
Naitwa Kisima Kongwe.
Yeah.
Kumbe ni mwenyeji.
Mwenyeji, napatikana mtaa wa Mission. Lakini pia na mimi ni msanii mwigizaji.
Ndio.
Hawa mimi ni mwenyeji wao. Ya, wamefikia kwangu. Ya, nipo na kikundi pia Mission kinaitwa Bosi ya Mboka.
Sasa wewe ndugu yangu.
Sasa hiyo mimi sijai kuisikia, alafu ilikuwa hapo Sengerema anazidiwa na watu wa Sengerema. Watu wa Sengerema kila siku.
Tunakupa muda, tunakupa muda.
Ndio.
Tafuta muda afu uje.
Shukran sana, shukran sana.
Tafuta muda afu uje tuzungumzie kuhusiana na kikundi chako hicho ama vipi?
Haina shida kabisa.
Karibu sana sasa.
Shukran sana.
Asante, endelea kuwa na ukarimu huo huo kwa kuwapokea wageni eh.
Yeah, shukran sana.
Nashukuru sana.
Yeah.
Tumalizane na manager.
Sawa.
Karibu sana. Kuna kitu ambacho natamani kuzungumza na mashabiki, hasa kabisa kutaja mawasiliano, namna gani jinsi ambavyo wanaweza kuwapata na kufanya kazi kupitia kikundi chenu hicho. Karibu sana.
Asante.
Mimi nadhani kabla hajazungumza neno la mwisho, tungepokea simu hata mbili kuhusiana na Bi Zuchu hapa.
Ndio.
Zuchu mdogo, sijui ukasema oh, Zuchu alimleta pale WCB ilikuwa pale Radio Sengerema hata hajatuambia. Sasa kupitia namba 0748651526, msikilizaji popote pale ulipo, piga simu yako tuambie, je, msanii wetu huyu umempokeaje? Lakini kwenye huyu msanii wetu ambaye ametuigizia leo kuhusiana na movie yao ambayo ni inaitwa Ulimwengu wa Ndoto.
Ulimwengu wa Ndoto.
Wewe umewapokeaje ulivyowasikia? Vipi, wana kitu kweli au Yaliyomo yamo au hujayaona?
Yaliyomo yamo?
Basi tuambie, tupigie simu, namba ni zile zile hapa studio. Msikilizaji, tunaamini huko unasikia, lakini pia kwenye ujumbe mfupi
wa maandishi pia. Lakini wakati tunajiandaa kusoma meseji, azungumze tu amalize.
Kwa hiyo ana kitu.
Bwana, tunashukuru sana, naona mtandao unasumbua sumbua hivi.
Unasumbua, Asante sana.
Tupite meseji chache kutokana na muda.
Anasema anaitwa Mabeja Daudi, niambie jina la huo wimbo, nimeupenda sana wimbo wa Zuchu mdogo. Huo wimbo unaitwaje?
Only You.
Only You, Only You, Only You. Only You ya Kiingereza, usije ukaandika only you. Sasa ikaje ikawa ni shughuli kweli kweli. Anasema Kazungu Shingi kutoka Ibondo, ujumbe wanatisha sana hapo studio, hawa waigizaji na Zuchu wanatisha sana, namuomba Mungu aweze kuwainua na kuwaongezea maisha na vipaji vingine, kazi ya cheni, maneno ya walimwengu, sikiliza mtu haisibu. Sijaelewa maana yake.
Tumalizane na simu moja ya mwisho hapa, tumalize kabisa.
Huyu hapa.
Oi, ni aje? Bwana fresh, wapi hiyo? Bwana, hapa tuko vizuri kabisa, tunakusikiliza, tupo na washikaji, tupo na Zuchu mdogo. Nini ambacho unazungumza kuhusiana na hiki ambacho umekisikiliza? Ndio. Imeshasepa hivi, tunashukuru sana eh. Bwana, big up sana kwako.
Tumemaliza na naona meseji ni nyingi sana, pongezi zinakuja nyingi sana. Msikilizaji mkongwe wa Radio Sengerema FM Nege Posho akiwa Nyangalamela wilayani Nyang'hwale anasema, je, movie hizo hata kwenye makompyuta tunazipata? Wewe ukifika pale waambie sasa, andika P, unaacha nafasi, unaandika chuma, niko mle mle.
Huko mle mle.
Unapiga TV.
Unaandika TV.
Unapiga TV.
Kwa hiyo ukimwambia tu pale mwenye kompyuta anazitafuta na anazipata. Kuna movie ambayo wameileta leo, zitaje zote movie zinaitwaje? Anza na ya leo. Movie ya leo inaitwa Ulimwengu wa Ndoto.
Ulimwengu wa Ndoto.
Alafu Dunia Giza.
Kuna Dunia Giza. Kuna Bado Naziishi, ni movie ambayo tumecheza kifalume falume.
Bado Naziishi.
Hizo ndo movie ambazo nimekuja nazo hapa.
Aha. Ndo ambazo ziko tayari.
Ziko tayari. Zipo nyingi ziko tayari. Sema kwa hapa nimekuja nazo hizi chache. Lakini zingine zote zinapatikana YouTube.
Sawa sawa.
Ndio.
Twende kwenye mawasiliano. Ongea wewe kama meneja wa group wa kikundi, utuambie vipi, unawaambia nini mashabiki wanaosikiliza na wale wanaopokea sasa zile movie zenu, na je, kuna kitu ambacho unahitaji kwenye uongozi?
Na kuna wengine wazo zinapatikana kwa shilingi ngapi, na mwisho wa siku tunamaliza kwa kutaja namba.
Lakini pia huwa mnafanya collab na nyinyi?
Ndio.
Aha, kwa hiyo kama mkihitaji collab movie, group la movie na group la movie mnaunda mnatoa kitu kimoja.
Yeah.
Sawa, haina shida.
Cha kwanza kabisa na nachopenda kuomba tu kwa watu ambao wanatusikiliza hivi sasa ni kwamba nahitaji support kutoka kwao, kwa sababu najua sisi kama sisi tukifanya kazi bila kukusa, ambacho naomba sana kutoka kwao, basi wafuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii hapo hivi na ni YouTube channel. Ukiingia YouTube pale channel Unaandika P Chuma TV. Maana yake ukiandika P Chuma TV lakini usiache kusubscribe na kucomment na kulike, maana utakuwa umenisupport sehemu kubwa sana.
Ndio.
Ukisubscribe ukacomment pale utakuwa umenisupport. Na pia kitu kingine ambacho nazidi kuahidi kwamba sisi tunatarajia kufanya kazi nyingi sana zenye kufundisha na kuelimisha zaidi na zaidi. Hivyo wasichoke. Najua hatuwezi sana kwamba tukatengeneza kila kitu ambacho mtu anafikiria kiwe, kwa sababu sisi pia ni wanadamu. Lakini sisi kila maono ambayo tunafikiria kutengeneza ndio hayo tunayoyatengeneza. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba watupambanie popote pale tunapohitaji msaada, basi wasikwame kutusaidia. Na kitu kingine bado tunahitaji pia mameneja kama wapo, basi watu management ili tuweze kufikia malengo yetu. Tuna malengo mengi, tunataka tufike mbali, tunahitaji support yao.
Sawa, kwenye hapo si unahesabu tu unaandika 1004, yani kama bukubuku tu, yani tano zile unazileta pale, unajiunga kwenye kikundi pale Ushirombo.
Yeah.
Twende kwenye namba ya simu.
Namba ya simu ni 07 64 81 07 64 81 14 59.
07 64 sema tena 07 64 81 14 59.
Hiyo namba ukinitafuta WhatsApp unapatikana, Instagram, yani mitandao yote natumia hiyo namba.
Na tumeona kwenye group lenu mna msanii huyo Bi Zuchu, mna msanii mwingine humu?
Tunao wasanii wengi, lakini tuliofanikiwa kufika hapa ni sisi tu wawili.
Waimbaji wa Bongo Flava.
Tunao wengi sana.
Kwa hiyo hata kama ni mwimbaji anaweza akasogea.
Anaruhusiwa, maana saa hizi nani tasnia ya filamu pia inachanganyikana na waimbaji. Si ndio maana unaona hata kwenye Huba kuna Nandi, kwenye Pazia kuna Benipo. Kwa
Kwenye muonekano tunaye Zuchu mdogo. Sawa. Mheshimiwa Saidi, mbunge.
Muda umeisha jamani. Zuchu tunakushukuru sana. Neno lako kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza kwa uchache kabisa. Sogelea mic hapo Zuchu, zungumze neno.
Naweza nikasema tu kwa yule ambaye anahitaji kufanya collab na mimi, basi uwanja upo wazi.
Ni free ama kuna fedha ambayo mtamtoza?
Ya, kuna fedha ambayo atatoza.
Basi sawa.
Je, kuna msanii gani unamkubali sana hapa Bongo?
Msanii kwa hapa Bongo nahisi namkubali Zuchu.
Na mimi ningeshangaa ukamtaja mwingine.
Ningeshangaa sana. Kanda ya Ziwa wangu unasikiliza vizuri. Kanda ya Ziwa unamkubali msanii gani yeyote wa kiume?
Kanda Ziwa. Kanda Ziwa msanii wa kiume, yani sijaelewa kwa
Msanii wa kiume. Kanda labda aelewe kanda ya Ziwa. Yaani anayepatikana, yaani wale wasanii ambao ni wadogo wadogo, ambao ni wa underground, yaani ambao hawajafika kwenye ile level nyingine ile ya kina Diamond, kina Mario, kina Rayvanny, kina ambao tuko nao.
kanda, yani ambao tupo nao huko.
Hata kama sio huko, hata kama ni Sengerema, Geita, mikoa ya huku kanda ya Ziwa.
Ah,
Ataja wa huko huko nyumbani Ushirombo.
sidhani. Kule mimi nawakubali tu wasanii wote wanaojitu.
Mmoja yule ambaye huwa anakukosha ili ushashindwa kumwambia.
Niva.
Niva.
Anaitwa Niva.
Niva, Niva. Jamani Niva hatari sana. Bwana mpelekee hizo salamu bwana, sisi tuna. Kwa hiyo tutategemea movie nyingine mwaka ujao, si ndio hivyo?
Tarehe 20 tunatoa movie nyingine.
Tena tarehe 20 ya mwezi wa ngapi? Wa 9.
Mwezi wa 8.
Hatari sana. Karibuni sana.
Tunashukuru.
Bwana msikilizaji, wageni wetu ndo hao, na hivyo hatuna la ziada kwa wageni wetu siku ya leo. Bwana, sisi tutakutana tena pale kwenye Mtaa Umenena. Wageni wetu ndivyo wanavyoondoka.
Tunaacha na Zuchu eh?